Tunaweza kusahau kwa sababu tunakula pamoja. Tunaona leo vile unakataa chakula, huyu jamaa ajisikii mzuri. And it's easy to say. Bwana asifiwe. So the same way that Jesus was alikuwa anaambia Waisraeli na hivyo ndio alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. So anasema the Son of Man, here in verse 24, will go just as it is written about him. But woe to that man who betrays the Son of Man. It will be better for him if he had not been born. Bwana asifiwe. Yaani anasema in other words ya kwamba mwenye atamsaliti atafanya hivyo kwa sababu imeandikwa, lakini ole wake kwa sababu kitu yote imeandikwa lazima kitendeke. Na anasema ole wake, I wish angelijua angeweza kuzaliwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu after usaliti majuto yatamkuta. Bwana asifiwe. Akasema, then Judas, the one who will be betrayed, said, surely you don't mean me, Rabbi. Iscariot, ambia jirani yako Iscariot. Akajishuku akasema, natumai sio mimi ambaye nitaye kusaliti mwalimu wangu. Rabi kwa Kiyahudi ni mwalimu. Bwana asifiwe. Hata yeye mwenyewe sasa anasema naomba isiwe ni mimi, because amesikia mwenye atanisaliti ole wake, kwa maana ya kwamba heri angezaliwa, kwa sababu majuto yatakuja. Bwana asifiwe. So wacha tuendelee. Jesus answered, you have said so. Kwa ufupi tu Yesu akasema ushasema. Yaani ushasema. Bwana asifiwe. Yaani in other words anajua huyu ndio anaenda kunisaliti. Huyu ndio anaenda kunisaliti. Bwana asifiwe. Unajua ile ambayo inaumiza sana ni yule mtu mwenye anakusaliti, mwenye ako kando yako, mnakula naye meza moja, mnacheka na yeye, mnatembea na yeye, na huyo ndio anaenda kukusaliti. Hiyo ndio kitu inauma sana. Bwana asifiwe. Unajua ukigongwa nje you can be able to, unajua ule ni adui, lakini sasa huyu ambaye mnacheka na yeye, mnacheza na yeye, mnamega na yeye, mnakula pamoja, ndio anaenda kukusaliti. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akamwambia ushasema. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako ushasema. While they were eating, Jesus took the bread. While they were eating, Jesus took the bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to the disciples, saying, "Take it and eat, for this is my body." Bwana asifiwe.
Amen.
Ati alichukua mkate akauvunja, akawagaia na akaambia kunyweni, na akaambia hii ndiyo mwili wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaposhiriki meza ya Bwana, tujue ya kwamba tunashiriki mwili wa Bwana. Bwana asifiwe. Tunashiriki mwili wa Bwana. Tunakunywa hii, ina symbolizes ya kwamba hii ni damu ya Yesu. In other words, tunachukua Yesu tunamkula.
Yes.
Tunaelewana? Take it, he broke it, akawapatia na akasema kuleni na mkunywe, kwa maana hii ni mwili wangu. Bwana asifiwe. Sasa wakati tunashiriki meza ya Bwana, tunachukua nafasi ya kuweza kuachilia Yesu aingie ndani yetu. Tunamkula na mateso yote ambayo tumeongelea, tunakunywa hiyo damu yake, ili hiyo damu yake sisi tuna ili tuweze naweza kueleza hapo mbele damu yake na mkate wake, kitu ambacho kinamaanisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati take it and eat it, this is my body. Then he took up a cup. When he gave thanks, he gave it to them, saying, drink from it, all of you. Ukikataa meza ya Bwana, umekataa Yesu. Usipokula meza ya Bwana, umekataa Kristo. Umekataa kushiriki, umekataa yale ambayo alitufanyia, Umekataa yale ilimgharimu yeye kutoka mbinguni kushiriki pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Kushiriki pamoja na wewe.
Yes.
Ndio maana anasema do it oftenly in remembrance of me. Kama unapenda Yesu, shiriki meza ya Bwana.
Kila
Ukiacha meza ya Bwana ikupite, umeacha Yesu akupite. Bwana asifiwe. Najua kuna mafundisho ambazo ni aina mbalimbali, lakini yangu nataka tu based on what is written in the scripture. Bwana asifiwe. Sifundishi vile Katoliki wanafundisha, sifundishi vile dini zingine zinafundisha, lakini nafundisha kulingana na neno la Bwana linavyosema. Bwana asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema ya kwamba he gave it to them saying, drink it all of you. Hakudiscriminate hata mwenye anaenda kumsaliti.
Imagine.
Umeona ule Judas mwenye alisema, hey, I hope si mimi ndo nasema. Alimwambia all of what, alisema mkunywe. Bwana asifiwe. So meza ya Bwana si ya watu specific, si watu wanakaa watakatifu, si watu wamefunga siku 40, si watu wanakaa unajua wale Mafarisi wale ambao wanaonea dhambi kwa umbali. Alisema nyinyi wote tuweze kushiriki hii meza ya Bwana. Bwana asifiwe. So meza ya Bwana ni ya sisi wote. Hata kama mtoto hatapata kufahamu saizi, lakini inamsaidia kwa maana anashiriki mwili wa Kristo, anashiriki damu ya Yesu ambao iko na ulinzi, iko na wokovu, ambao iko na ukombozi. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee.
Hallelujah.
Anaendelea anasema, this is my blood of the covenant. Hii ni damu ambayo ni ya agano, damu ya agano. Ukitaka agano jipya ni ushiriki damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Mbeleni kulikuwa na mnyama zilikuwa zinachinjwa isymbolize agano, lakini kwa sababu Yesu mwenyewe ameweza kuchukua nafasi ya mnyama, sasa hatuhitaji damu ya jogoo ituokoe, hatuhitaji damu ya kondoo tusamehewe, hatuhitaji damu ya mbuzi ili tuweze kutukinga. Tunahitaji tu damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Alafu sikia vile anasema, this is my blood of the covenant which is poured out of many, ambao iliwekwa kwa wengi. Sikia, kwa wengi, si kwa watu specific, si kwa watoto, si kwa wazee peke yao, lakini kwa wengi, for the forgiveness of sin, kwa kusamehewa dhambi zetu. Bwana asifiwe. Yaani tunaposhiriki mwili wa Kristo, tunashiriki kwa ufahamu ya kwamba mwili wa Kristo ambao iliweza kuwekwa mbele. Eunice na nani? Kujeni mke hapa na Michelle. Na Michelle, kujeni mke hapa hivi katikati. Ama mmoja nimlete akae hapa mbele kwa kiti ya black, ukuwe kiongozi. Bwana asifiwe. Tunasema hivi, mwili wa Yesu ulitolewa, na haikutolewa kwa wachache, but kwa wengi, kwa kusamehewa dhambi zao. Ambia Yesu asanti kwa kutoa mwili wako kwa sababu yangu.
Asante kwa kutoa mwili wako kwa sababu yangu.
Asante kwa damu yako,
Asante kwa damu yako.
inatutakasa, inatuokoa, inatuosha, inatusafisha, tunakuwa kamilifu.
Inatakasa, inatuokoa, inatuosha, inatusafisha, tunakuwa kamilifu.
Hiyo ni kazi ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ingekuwa hiyo kazi, Yesu angebaki mbinguni aendelee kutawala, lakini kwa sababu yako wewe na kwa sababu huyo jirani wako huyo mwenye umekaa naye na ule wa nyumbani, na kwa sababu ya jamii yenu, ndio Yesu alitoa mwili wake kwa sisi wote ili dhambi zetu zisamehewe. Bwana asifiwe. Nikiwapoteza nitakupatia time uniulize swali baada ya ibada.
Bwana asifiwe. Anasema hivi, I tell you, I will not drink from this fruit of the vine from now until the day when I drink it new with you in my Father's kingdom. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani vile walianza kula kumega meza ya Bwana, Yesu akasema kwamba sitashiriki tena saa hizi tena na nyinyi, lakini nitashiriki wakati tutakuwa pamoja na Baba yangu. Bwana asifiwe. Si already tukianza hapo juu tunasema the time is near. Already alikuwa ametuma wanafunzi, endeni kwa ule mtu mwambie tunakuja kwa nyumba yake kushiriki meza ya Bwana. Nini? Alijua this is the last supper. Na anasema hatutashiriki na nyinyi tena hadi tutapokuwa katika mbele za Baba yetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuko pamoja. From now until that day, kuanzia sasa mpaka hiyo siku ninapokunywa, when I will drink it new with you in my Father's kingdom. Verse 30 nasema, when they had a song, they sang a hymn, they went out to the Mount of Olive. Bwana asifiwe. Already wakati wa Yesu kusulubiwa unakaribia, na wakaimba wimbo na wakamaliza. Bwana asifiwe. Aya, damu ya Yesu ni takatifu na mwili wake haujatenda dhambi. Mwili wake unasulubishwa, unapigika kwa sababu yetu. Mwili wake inafanyika hivyo kwa wale walio wagonjwa waweze kupona, kwa wale waliofungwa waweze kufunguliwa, kwa wale ambao wamejawa na mapepo wanashiriki meza ya Bwana ili waweze kukombolewa.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hii ambayo Yesu anafanya already ilikuwa imefanyika in a different way wakati wa Exodus chapter 12. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Wanaisraeli walikuwa katika nchi ya utumwa kwa miaka 430, walikuwa katika ufungwa, na Mungu akawapatia the condition, akieleza Moses jinsi inafaa afanye. Ilikuwa partly ya Passover because it is also in the Passover hii ndio wakati Yesu alianza sasa kufungua hali waweze kuelewa. Bwana asifiwe. Na hiyo wakati waliambiwa tafuta kondoo ambao haina lawama. Bwana asifiwe. A lamb that is blameless, yani bado ni kachanga kajajua, yani very innocent, bado akajaweza kuwa corrupted. Bwana asifiwe. Akamwambia kwamba kunyweni mvinyo ambao bado haijapitia the process, sijui ni chachu ama nini, kuleni tena mkate ambao haijawekwa yeast. Bwana asifiwe. That was just kushiriki mwili wa Kristo. Hiyo ilikuwa ni wakati wa Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa. Bwana asifiwe. Tukiona hizo zenye wanasema kuleni the bitter herbs. Bwana asifiwe. Hiyo bado inashiriki ya kwamba bitter herbs si kitu watu wanapenda. Nikiuliza sasa hizi mchague nyinyi mkunywe aloe vera ama mango juice, najua sisi wote tutakimbilia mango juice. Bwana asifiwe. Lakini hiyo bitter herbs inamaanisha ile mateso Waisraeli wamepitia katika nchi ya utumwa, ile uchungu wamesikia, ile kuteswa wameteseka, ile hali ngumu ya ufungwa wamekuwa ndani. Lakini hiyo ilikuwa in preparation ya kwamba wakuwe tayari kwa sababu ukombozi unafika. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni ya kwamba waweze kuwa tayari ya kwamba wakati umefika. Vile wakati wa Yesu amewapatia meza ya Bwana, anajua wakati wake umefika wa kwenda kusulubiwa. Wakati wa Yesu kusulubiwa inamaanisha wakati wa ukombozi wa dunia yote imefika. Bwana asifiwe. So tunapoangalia hiyo Exodus chapter 12 vile inaeleza, mbona waambiwa watumie unleavened bread, yani mkate ambao haina uchachu, ambao inamaanisha tu ni mwili wa Kristo ambao hujachanganyika na zile zingine. Bwana asifiwe. Wanapoambiwa hiyo damu ya kondoo waweze kupaka katika kila mlango ya Wanaisraeli, na hiyo tunasema ni damu ya Yesu ambayo inaenda kuwa protect.
Bwana asifiwe. Wakati wa malaika wa kifo watakuja wakiona damu, because damu katika Leviticus chapter 6 inasema damu ni uhai. Wakati wataona malaika wa kifo atavuka ama ataruka hayo manyumba ambayo yameweza kumakiwa na damu ya kondoo. Bwana asifiwe. Alafu kuna condition pia walipatiwa, na pia hiyo ndio damu ya Yesu tunaamini inafanya, inaleta kitu inaitwa restoration. Bwana asifiwe. Akaambia Waisraeli waende wachukue dhahabu ya kila aina ambayo watapata katika Wamisri, kumaanisha kwamba all that time wamekuwa katika ufungwa, Mungu anawarejesha na kuwalipa pamoja na kuongeza interest. Bwana asifiwe. Because walikuwa katika nchi ya utumwa, walikuwa wanateseka, walikuwa wanalia. Na unajua ukiwa mtumwa hauna haki. Hata mtu akisema unafanya kazi ngumu, anakulipa shilingi 10, hiyo ndio mshahara yako. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Bwana ni Mungu wa restoration, akamwambia wachukue madhahabu zote, iwe ni shanga, iwe ni hii ya kuwekelea kwa nini, wachukue. Hiyo ni sehemu ya Mungu anafanya restoration kwa ile miaka 430 ile yenye mababu zao, ile yenye mababa zao waliweza kufanyia. Sasa Mungu anawalipa. Bwana asifiwe. Na tunaangalia kwamba wakati hayo yalifanyika, Wanaisraeli wakaweza kufunguliwa. Hivyo ndo Israeli walipata ukombozi. Bwana asifiwe. Na hivi tunaposhiriki meza ya Bwana, hivyo ndo ukombozi inakuja. Bwana asifiwe. Yaani tukishiriki damu ya Yesu, ule aliye mgonjwa tunaamini anapona. Ule ambaye alikuwa amefungwa tunaamini anafunguliwa. Ule ambaye alikuwa ameteseka na kufinyiliwa, kupitia damu ya Yesu anawekwa huru. Bwana asifiwe. Yale yote ambao ulikuwa watu wamesema atakulipa na hawajakulipa, ukishiriki hii meza ya Bwana, Bwana analeta restoration. Bwana analeta urejesho. Ile miaka ambayo umepoteza, Bwana analeta restoration. Iwe ni kwa ndoa, iwe kwa familia, iwe umefanya miaka mingi na ukiwa umepata mapato kidogo, kwa sababu ya kushiriki damu ya Yesu na kukula mwili wa Kristo, hii yote ni kwa faida yetu. Wanaisraeli wakichukua hizo dhahabu na nini zote, ilikuwa ni kwa faida yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So sisi wote ni himizo ya kwamba tuweze kushiriki kwa damu ya Yesu. Kama umekuwa ukiomba, amini ya kwamba katika kushiriki meza ya Bwana, Bwana anafungua njia, Bwana anakuweka huru, Bwana anakupigania. Vita ambazo zinatoka from left, right and center, hadi zinatoka kushoto, kulia, zinatoka juu, zinakuja mbele, zingine nyuma. Ukishiriki meza ya Bwana, Mungu anaweza kupigania, because tunashiriki mwili wa Kristo, na kupitia kwa msalaba ndio tuliona damu ya Yesu ilimwagika. Kitu moja Yesu alisema, na yote yameisha. Bwana asifiwe. Na wakati I think Luke, I don't know kama ni chapter 22 ama nini, inasema kwamba wale ambao walikula mana wakiwa jangwani walikufa, lakini wale watakao ula mwili wangu hawatakufa bali watapata uzima. Bwana asifiwe. So we are eating life. Tunakula uzima. Bwana asifiwe. Na Yesu akasema adui alikuja kuharibu, kuua na kuangamiza, lakini mimi nimekuja ili mpate uzima, na si uzima tu ya siku moja, uzima tele tele. Bwana asifiwe. And life and life in abundance. Bwana asifiwe. That's why now I insist ya kwamba let us tushiriki meza ya Bwana kwa kumbukumbu ya yale ambayo Yesu alisema tufanye hii kwa kumbukumbu langu. Hatufanyii kwa sababu bishop aliitisha, hatufanyii kwa sababu ni program za kanisa zinasema every first Sunday of the month tushiriki meza ya Bwana. Tunafanya hii kwa sababu ni kumbukumbu kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. And in other words tunasema Yesu, hii tunafanya kwa sababu ulisema. Sio kuna kitu inaitwa ritual.
Bwana asifiwe. Natafuta jina ritual kwa Kiswahili, tambiko. Bwana asifiwe. Hatukuli meza ya Bwana kwa sababu ya tambiko. Unajua saa zingine kuna hiyo kumbukumbu ya especially ya sisi watu wa Western tunapenda kuobserve sana. Yaani mtu alikufa, after 40 days tunakuja kufanya tambiko, ati kujitenganisha na yeye na nini. Hey, hii ya Yesu si hiyo. Hii ni ya uzima. Hii inaleta uhai. Hii inaleta urejesho. Hii inaleta ukombozi. Hii inaleta uponyaji. Hii inakuletea ushindi. Hii inakufanya unakuwa upya, kwa sababu tunashiriki mwili wa Bwana. Kwa maana Yesu mwenyewe akasema yeye ndiye mkate wa uzima. Ambia jirani wako, yeye ndiye mkate wa uzima.
Yeye ni mkate wa uzima.
Yeye ndiye mkate wa uzima. Yeye ndiye mkate wa uzima. Yeye ndiye mkate wa uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unakula mkate wa uzima, mkate ambao unaleta uzima ndani yako. Jambo ambalo limekuwa linakusumbua, Yesu analeta uzima ndani yako. Bwana asifiwe. Mambo ambayo yamekuwa mazito, ukishiriki ni kama unaambia sasa napata nguvu ya kumenyana nayo. Kwa maana unashiriki mwili wa Kristo. Haushiriki biskuti yenye imeundwa na sijui Mati House. Hatukui Ribena. Bwana asifiwe. Tunashiriki damu ya Yesu. Na tunafanya hili kwa sababu ni kumbukumbu. Na tunaangalia pale mitume walipo, the early church, they were breaking the bread. Every house walikuwa na break the bread. Hadi wanabeba shida za hizo nyumba zote, wanashiriki meza ya Bwana. Wanashiriki wakiamini hii ni mwili wa Kristo tunakula. Hii ni damu yake ambayo tunakula, kwa sababu damu iko na uzima. Damu ya Yesu inaokoa. Kama si damu ya Yesu hakungekuwa na wokovu. Bwana asifiwe. Kama si damu ya Yesu hatungekuwa na kusamehewa dhambi. Kama si damu ya Yesu hatungekuwa tunawekwa huru, because the blood inaleta restoration, inaleta salvation, inaleta deliverance. Bwana asifiwe.
Amen.
The blood, ambia jirani wako damu na mwili wa Kristo.
Damu na mwili wa Kristo.
Kama unataka kuishi, kula mwili wa Kristo. Kama unataka ushindi, shiriki meza ya Bwana. Kama unataka nguvu za Bwana, endelea kushiriki kumega meza ya Bwana. Fanya ikue, isikuwe desturi, lakini ikuwe ni Yesu unashiriki, unafanya Yesu anakuwa sehemu yako. Unafanya Yesu anakuwa ndani yako. Unafanya yeye anaishi ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huku nje watu wanachinja jogoo kuwamaliza, wanachinja mambuzi kuwamaliza, wanafanya sacrifice ndio wapite kura, wanatoa dhabihu zingine, accident zipatikane, shetani afanye. Mpaka shetani anataka damu, especially ya watoto ambao it is not defiled, haja engage kwa vitu mingi. Hiyo hata ndio inapatiana nguvu, it has power. Bwana asifiwe. Unajua damu, ukishiriki na shetani kuna part of sacrifice. Na hiyo sacrifice ni part of blood. Wote ambao mmesikia story za devil worshipper, na najua mnajua hiyo story. Si mmesikia kuhusu damu? Mara anasema sijui paka inafanya accident, imepatikana paka inakuja inakunywa nini nini. Lakini unajua kuna ile unaambiwa utoe mtoto wako kama dhabihu. Lakini sasa hizi ukishiriki ya Yesu, Yesu ndio dhabihu ya mwisho, dhabihu kubwa ambayo hakuna dhabihu yoyote itaweza kushinda dhabihu ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hakuna dhabihu ingine kubwa itaweza kushinda dhabihu ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbona Yesu aseme fanyeni kwa kumbukumbu langu? Si aliteswa? Si alidharauliwa? Si alitukanwa? Si alisema yeye ndo anajiita nini? Na mwishowe wakamsulubisha. Hiyo ni partly ya kumega meza ya Bwana. And when you break the body of Jesus, of our Lord Jesus Christ.
But pia inafaa tukumbuke kupitia Yesu wagonjwa walipona, vipofu waliona. Kupitia kumbukumbu tujue viwete walitembea, tujue ya kwamba wale ambao walikuwa wamepagawa na mapepo, mapepo yaliondoka, kumaanisha kulikuwa na ukombozi. Bwana asifiwe. When we are participating in this, tunashiriki hii, ni ya kwamba tujue kwamba kuna restoration, kuna ushindi, kuna nguvu za Bwana. Ndio maana mwimbaji akasema there is power in the blood of our Lord Jesus Christ. Bwana asifiwe. Power ambayo inavunja, ina break every chain, inavunja minyororo zote.
Yes. Yes.
Ndio maana ukishiriki damu, unashiriki kitu ambayo inavunja, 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 inavunja malaana zote, inavunja midomo zote zenye watu walinena kinyume na wewe, inavunja yale ambayo shetani alikuwa ameandalia kinyume na maisha yako.
Amen.
Ndio maana tunasema there is power in the blood of our Lord Jesus Christ. Imagine mwimbaji kupitia Ufunuo akasema, what can wash away our sins? Hakuna. What can make us whole again? Ni kitu gani itatufanya sisi tukuwe mzima tena? Hakuna. Lakini but by the blood of Jesus. But by the blood of Jesus.
Hallelujah.
But by the blood of Jesus.
Yes.
But by the blood of Jesus. Unajua ukisamehewa ni ya kwamba dhambi zako zimeondolewa, wewe unabaki kuwa msafi hata kama uliua. Sasa unapoangaliwa na watu hawakuoni kama muuaji, wanakuona vile Kristo yuko, because umeshiriki the blood of Jesus. Hadi ile sasa yenye Mungu angechukua kuhukumu kupitia damu ya Yesu, anaona wewe ni msafi. Hata kama ulikuwa mwizi mbaya, hata kama ulikuwa umeshiriki katika uchawi, sasa damu ya Yesu inaondoa yote. Nothing can make you whole again.
Amen.
Hakuna kitu kingine kinaweza kuweka upya safi tena ila kupitia damu ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila kupitia damu ya
Ya Yesu.
What can make you whole again?
Amen.
What can make you whole again? What can make you whole again?
Yes.
Nothing but the blood of Jesus. Nani anaweza kusamea dhambi?
Yes.
Ni Yesu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wazazi wako hawezi kusamea dhambi, hawana nguvu. The only nguvu ambayo tuko ni damu ya Yesu. Na ndio maana leo tunaposhiriki meza ya Bwana ni kuachia kila kitu kwa Yesu. Just say ya kwamba Yesu, nashiriki mwili wako kwa kumbukumbu ya yale ambayo uliyofanyia hadi kufa kwako, hadi kufa kwake, hadi kufa kwake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
But one thing ambayo tunalearn kupitia Yesu, pia alishinda mauti. Ndio maana anasema is the bread of life. Yeye ndio mkate wa uzima. My friend, your body inakuuma, kuna mkate wa uzima. Kuna hali ambayo inakusumbua, kuna mkate wa uzima. Kuna magonjwa yanakupatia stress, kuna mkate wa uzima.
Hallelujah.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
So hatuwezi acha Yesu apite tu tuseme sisi hii hatutashiriki. Hii tunashiriki kwa imani. Tunashiriki ya kwamba hii yote ambayo Yesu alisema tuna participate, tukuwe wale ambao tuliobarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwingine akaimba ni usinipite Mwokozi. Unapodhuru wengine, unapoponya wengine, unapoinua wengine, unapovunja nira zao, unapowasamehea, unapowafanya nini, usinipite Mwokozi.
Yes.
Usinipite nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiwe kama Judas alishiriki meza ya Bwana lakini yeye ndo anaenda kumbetray. Tunataka tushiriki tukijua kwamba tunafanya kwa kumbukumbu la Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja dakika mbili. Sasa kwa hii dakika mbili, wacha tumalizie tukitafakari yale ambayo Mungu anatufanyia, tukitafakari Mkipata wakati mtasoma hiyo Psalms 105, inaongelea vile Wanaisraeli Mungu aliwabeba. Unajua vile walishiriki hiyo nini meza ya Bwana, God provided for them. Mungu aliwaweka wakakuwa healthy. Mungu akafanya hata walitumia sandals hazikuisha. Bwana asifiwe. Wala hawakuwa wagonjwa. Bwana asifiwe. Soma tu the Psalms 105, the whole of it. Utaona how God aliwakomboa, vile Mungu aliweza kukutana na mahitaji yao, vile Mungu aliwarejesha, vile Mungu aliweza kutembea nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnaamini damu ya Yesu? Mnataka laana zivunjwe? Mnataka mshinde nguvu za giza?
Yes.
Mnataka divine protection? Lazima tujifunike na damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Mnataka kupona? Mnataka kusamehewa dhambi? Mnataka ushindi? Mnataka furaha? Mnataka uzima wa milele? Lazima tushiriki mwili wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simama tu mbele za Bwana, simama tu mbele za Bwana. Ambia Bwana asikupite wakati kama huu. Bwana anapozuru wengine asikupite. Damu yake iko na nguvu, mwili wake uko na uzima. Katika jina la Yesu. Just allow, mwachilia tu Mungu, mwambie Bwana, we are ready to take the blood. We are ready to break the bread. We are ready to fellowship. We are ready, Lord.